Lita 500,000 kwa saa.
Lita 500,000.
Kwa hiyo haya yanayokwenda haya ni ya ziada.
Na haya ni namna mlivyoyatega.
Tulivyoyatega.
Kumbe mna uwezo, yana uwezo wa kwenda hata zaidi ya hayo.
Haya ni ya ziada yanayoondoka. Haya ni yaondoka.
Haya yanaondoka tunaenda mtoni yanakwenda.
Ni ya ziada.
Kwa hiyo kuna ambayo mmeshayachukua.
Tayari tumeshayachukua. Njoo hapa mtayaona.
Yana nini hapo?
Na ndio mipira yake ile pale.
Kidogo kuna unafuu.
Huku kidogo kuna unafuu.
Wakati wa mvua hapa yanakuwa yakizidi ndio yanakwenda hapa.
Tumetoa ile pale toleo jingine. Kwa maji mvua ikiwa mengi
Yanajipunguza yenyewe.
Yanajipunguza yenyewe na hapa.
Maana msingefanya hivyo yangeweza hata Yangepanda juu.
yangepanda juu.
Na mvua za mwaka jana?
Za mwaka jana zile ndizo tupa kipimo. Hata ukuta wetu ukaisha.
Okay.
Kwa hiyo hiki ni kirefu sana
Kama kutoka hapo kama.
Naona kama vile kuna muda mliongeza.
Tulikiongeza.
Naona ukuta ulikuwa chini, baadaye
Sababu zile mvua zile ndio
Kamati ya siasa imefanikiwa kufika kwenye chanzo cha maji hiki ambacho kipo Ngaraganza, kinaitwa chanzo cha Ngaraganza. Na kwa kweli mazingira ni mazuri. Swala la msingi tu ambapo tutaenda kushauri ni namna ya kulinda chanzo hiki, kwa sababu ukiangalia pembezoni kule ni kama kuna shughuli za kibinadamu zinaendelea, na mradi huu tunaona kabisa jinsi ulivyo mzuri. Kwa tunategemea huu mradi pia tunataka ushauri usiishie kupeleka Nyamnyusi tu. Kwa ukubwa wa mradi huu unaweza kupeleka tu hata vijiji vingine, lakini kwa maana ya chanzo tunaona kiko vizuri.
Umegharimu kiasi gani?
Hiki chanzo, huu mradi una bilioni moja,
Bilioni moja milioni 66.
Bilioni 1 na milioni 66 mradi mzima. Sasa kwa maana ya chanzo hapa paka tupate mchanganuo kwa meneja wetu, lakini kwa maana ya mradi bilioni 1 na milioni 66.
Na umelenga kuhudumia wananchi au wakazi wa wapi?
Waliolengwa ni wa kijiji cha Nyamnyusi, lakini pia tukizungumza na wataalamu wetu wanasema kadri tunavyokwenda mbele wanaweza pia wakaangalia namna, sababu mradi pia ni mkubwa, wanaweza wakaangalia namna ya kuongeza vijiji.
So mpango pia ambao mtashirikiana na wenzenu kuhakikisha walau mnaweka beacon ili kutenga maeneo ambayo wananchi hawatakiwi kufanya shughuli ili kuendelea kulinda hiki chanzo.
Sisi ni kwenda kuishauri tu serikali isimamie sheria, sababu sheria za kulinda vyanzo vya maji ipo. Kwa sisi swala la msingi wenzetu tuwajue wasimamie sheria ili kukinusuru hiki chanzo kisije.
Sawa sawa.
Kule
Yaani tungeunga Direct.
Direct.
Maana hizi bomba
Panda sasa.
Yamejaa na kujaa.
Ndola zongo nyeusi. Ndola haya.
Sasa utapataje habari huku? Bomba
Ila hivi hivi ilivyo maji yanaenda kijiji.
Yanaenda kijiji.
Kwa hiyo mpango wenu ni hilo bomba nalo ndio mipango ya
Lipi? Hiyo tena tunatengeneza bado tuko site. Kwa hiyo kwenye hili tenki linafanya kazi mbili. Ya kwanza ni kupunguza pressure, back pressure tank kwa ajili ya kupeleka tenki kubwa. Lakini pia hili kazi yake kwa ajili ya kusambaza maji yanakuja kwa kasi. Ina magari center hapa. Unajua hiki Nyamnyusi kama imegawanyika. Unapoenda kule sio kuna mto ule unaopita ile Korongo. Sasa kwa upande wa Korongo kabla hujalivuka kuja huku kwa kuna maji kabisa.
Huu ni kama mji mpya.
Kama mji mpya. Kwa una maji kabisa.
Mpaka kuja hapo stendi ni kama mji mpya.
Hii hapa. Inapeka tenki kubwa.
Nyamnyusi.
Huyu hapa ndo anasambaza kwenye magati 12 hapa.
Kwa hapa ofisini hapa.
Kwa hiyo hili pia linasambaza. Kwa maana ya kijiji hicho cha hapo mpaka stendi pale Kisuma.
Wanaita Kisuma.
Yaani kabla ya kuvuka mto kuingia
Aha.
Nyamnyusi.
Nyamnyusi, ili eneo lote hili.
Okay, sawa.
Na wenyewe hapa si wanapata maji kutoka
Na hata hospitali, si ndio?
Hospitali ni hicho chanzo kingine.
Mradi chanzo kingine.
Kwa hiyo ni bomba ndio inaenda Nyamnyusi.
Lakini anasema wakitaka hospitali wanaweza connect, haina shida.
Wanachukua.
Tulikuwa tunasema huu ndio uinjinia.
Ndio.
Sio mtu unajiita engineer, alafu hata mtu anakuja ambaye sio engineer anaona kwamba hata mimi nisingefanya kama hivi.
Mm.
Yaani hapa sasa unasema hapa sasa akafanya kazi imefanywa na engineer.
Yaani hapa ila kulinda kile
Chanzo.
Chanzo kule.
chanzo.
Tendeni wewe.
Kwa
Kwa wilaya.
Hapo bwana.
Mkuu wa wilaya
tutashirikiana na wananchi. Kama mji mpya.
Na yote 12 yanatoa maji.
Ah, yes.
Edo, yako treated?
Leo injinia bwana.
Treated. Ah, bado tuanza kuweka dawa. Ah, okay.
Injinia leo bwana umeamua kututembeza kuanzia yanakotoka kabisa mpaka yanapofikia, mpaka wanapokunywa.
Lakini tutaweka pale dawa. Hadi wanapokunywa.
Na mnaendelea
Lakini huu mradi wote mradi wote ni magati 37. Lakini mipango yetu kama hatapata changamoto yoyote, tutakaje siku ya mwenge unapofika tarehe 19 magati yote 37 yanatoa maji.
Yawe yana maji. Sawa.
Ila tumeanza kupambana huku chini ambako wenyewe hawana bali
Magita nayo tena. Wananchi kuvuta haruhusiwi.
wanaruhusiwa. Tutakaa vizuri, tutakuja tutakaa nao kwenye mkutano wa hadhara na viongozi sasa tupange.
ili wauendesheje?
Walipia ili nani mradi ujiendeshe, yaani mradi bila kupata
Wanaweza wakawa tumefurahi, lakini baada ya muda
100 huwezi.
Mia ni kubwa.
100 si watapiga kelele.
Ni shilingi 20
Mia ni kubwa.
Labda 20.
06. Kuanzia kwenye chanzo mpaka huko. Na hilo tenki tunaloenda.
Bilioni 1 na milioni 60.
600.
Ile lita 50,000.
Milioni 60.
Lile kule lita 225,000.
Njoo chukue maji dada.
Njoo, njoo.
Tete mwenyekiti mpishi.
Mwenyekiti wa WT utamtwisha.
Alipite.
Tunamtwisha.
Au mtwishe.
Umepatia kuleta ndoo ya Simba.
Hata hajaosha
Yaani dakika 3 lita 5 zimejaa.
Unaona maji. Unaona wingi wa maji.
Unasema darasa la ngapi?
Haya, tuishi.
Form 1?
Njoo njoo.
Afunike
Punguza, ngoja afunike.
Punguza kidogo.
Punguza afunike ni mengi.
Tuishi.
Beba.
Bahatika.
Kwa kweli Edward, hongera bana.
Akio nashukuru.
Kazi nzuri sana.
Nashukuru. Nashukuru. Twende kwenye tenki ile. Hapa ndo kwenye matenki.
Kwa na lile tenki la zamani tumelifufua na lenyewe linapata maji au na ule mradi wa zamani.
Unaona kama yaani tulichokifanya linapata mradi wa zamani, lakini kwa sababu huyu mradi tenki lina maji mengi, kwa hiyo overflow ya hili tumeunga ile kule.
Kwa kule bado kumbe maji ya humo bado yanaingia kule.
Kwa hiyo sosi ni ile ile
Yanaingia kule.
Yanayozidi.
tu.
Ile ya kule yanayozidi. Na tushafanya hivyo, ilijaa ndani ya masaa mawili kwa kutegemea hili hapa. Kwa maji ndani ya masaa mawili.
Masaa
Ile pale linaja.
Ile pale kwa kuchukua huko.
Huu ni mradi wa zamani
Wa mwaka 78.
Kabisa.
wa mwaka 78. Huu ndio, hili ndio jipya ambalo ndio ule mradi sasa. Sasa wameweka kwamba ule sababu hauoperate vizuri, wanatumia pia overflow ya hapa kumimina.
unaingiza humu.
Sasa hawana.
Kwa hiyo hapa maji yamo ya kutosha.
Yapo kwa sasa hivi sijajua. Sasa limejaa hivi.
Na kwa sasa hivi hayana.
Waliyatoa.
Kazi zilikuwa zinafanyika muda.
Ah, hawajafungulia. Ah, basi.
Ah, leo wameruhusu asubuhi ndio bomba imeachia pale chini. Imeachia. Ndio maana umekuta hata ile la kule halina maji. Sababu ile la kule wao limejaa linamwaga na ili kunaingiza limejaa kutoka kwenye lile pale.
Alafu mnamwagia huko.
Inamwagia ile pale.
Mheshimiwa Diwani.
Naam.
Hongera, bana, hongereni.
Asante.
Vikingunge.
Kwa kweli kwa maji nadhani hapa agenda tunaenda kuifuta.
Ah, kabisa. Hiyo changamoto itakuwa imeisha.
Aise. Hongereni bana.
Hii ya zamani ilikuwa na magati mangapi?
Asante sana.
Ya zamani mageti mangapi?
Magati 27.
27, lakini walivuta maji majumbani
Wako 104.
104.
Na mradi ulikuwa unatosheleza
Maji yalikuwepo.
Yalikuwepo, lakini kama sasa hivi kiangazi kikali, hata kwa diwani mwenyewe maji nakumbuka yalikuwa hayafiki kwa masaa.
Yalikuwa yanakuja kwa masaa.
Lakini pia hapa changamoto, nilikuwa naomba maybe mtatuvumilia baadaye tunapoenda tutakiwa tufunge mita. Kwa sababu maji hata na wingi wake tukiendelea kutoa hivi kama hamna mita maji hayatatosha, kwa sababu hatukatazi watu kumwagilia au kujenga, lakini kama kumwagilia watamwagilia kwa utaalamu sasa. Kwa sababu hivi ukienda kuna watu wameelekeza wale wa mabondeni, ameelekeza kabisa tu kwenye bustani na kwenye migomba yanatema kule.
Inatema
Kwa hiyo inasababisha wale walioko maeneo ya juu hawapati maji.
Mhandisi, Kwani wakifungiwa mita utaratibu utakuweje unit moja sasa?
Yaani kwa wananchi wetu ile mentality, yani wanajua mita ni kitu kimoja kinakuja kutuumiza.
Kumbe sio.
Ya sio.
Ndio maana
Maana hata diwani hapa amekaa, maana hata yeye mwenyewe akiangalia kwa wapiga kura yake anasema anaambia mita isifungwe. Lakini tunapambana kuweka mazingira vizuri, lakini ya matenki yetu yote yataandikwa.
Mita ni na
Lakini pia na jiwe la msingi tupanga tayari limeshafyatuliwa hilo hapo. Kwa hiyo na bomba la juu la kumwaga maji, lakini mazingira humu sababu ni eneo kubwa kumwaga kokoto kote haitawezekana.
Panda nyasi, panda nyasi.
Tutapanda nyasi lakini tutatengeneza vinjia njia kama tulivyofanya yule wa mkesha.
yaani kama walivyokuwa mwaga hapa.
Tutatoka mpaka huko nje.
Sawa sawa, kweli bila mkesha na mimi niliona.
Kwa hiyo patakaa vizuri.
Mliweka kokoto fulani.
Lakini mkiendelea kidogo kidogo kama hivi
Hizi zitaendelea kote.
ndio anasema
Lakini pia na hizi nguzo tunapanga tutapaka rangi.
Sawa. Kwa kweli kwa mradi huu
hapa mwenyekiti, ni elimu tu, waje wapigwe elimu kwa idadi ya hizo lita.
hatuna neno. Kwa mradi huu unaridhisha. Mradi mzuri. Swala la msingi tu ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu kuulinda. Sababu tusipoulinda hakuna kisichoharibika. Kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo lazima tuulinde. Lakini kwa kweli sisi kwa watu wa RUWASA tunawapongeza. Na hii ndio ionyeshe kwamba hii kamati ya siasa kazi yake sio kukosoa tu na kulalamika. Kazi yake pia ni pamoja na kupongeza kazi nzuri zinazoweza kuwa zinafanyika.
Zinafanyika.
Kwa hiyo kwa kweli ndugu Edward, sisi kama kamati ya siasa tunakupongeza sana.
Nashukuru sana.
Mheshimiwa Diwani, tunakupongeza, hongereni. Lakini lazima tutoe salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kutimiza azma yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Kwa maana ya wawakilishi wetu mmefanya kazi nzuri. Na tunaposema Mheshimiwa Rais ni mwakilishi wa wananchi, na wananchi wapo mpaka Nyamnyusi. Kwa hiyo kwa uwakilishi huu kwa kweli nadhani ametendea haki. Niwapongezeni wote watatu kwa maana ya rais, mbunge na diwani. Kazi nzuri mlioifanya. Sisi kama wasimamizi wa ilani tukipita tukijiridhisha mazingira yako katika muundo huu, tuna kila sababu ya kuwapongeza. Kwa sababu mnaweza mkawa mmepewa dhamana lakini mkashindwa kutumia dhamana mlizonazo kuwasaidia wananchi. Lakini mkizitumia vizuri ndio matokeo chanya yanaonekana. Basi ndio.
Mwenyekiti, tunaomba utusaidie tujue mradi unahudumia watu umegharimu kiasi gani?
Injinia, mkono wako.
Mradi huu umegharimu bilioni 1 na milioni 66 ambao sasa unahudumia wananchi wa Nyamnyusi na viunga vyake vyote kwa maana ya kule Kisuma na maeneo mengine.
Tumeona pia kuna magati ya maji, ni jumla ya mangapi ambayo tayari yameanza kutoa huduma hiyo?
Jumla ya magati ni 37 na mpaka sasa magati 8 yanatoa maji.
7 na kutoa maji 8. 8.
Magati 8 yanatoa maji, lakini wanavyotueleza inawezekana ndani ya wiki moja magati yote na sisi tunathibitisha kwa spidi hii wanaweza.
Sawa, wenzetu wa Kigoma KUWASA tunashuhudia wamekuwa wakifuatilia wale wezi wa maji kwa maana ya vishoka. Pengine kumeshawasiliana na hawa watu waweze kufuatilia pia watu wa namna hiyo.
Sasa kwa sababu mradi wenyewe ni mpya na bado haujawekewa utaratibu, nadhani wakati wanaweka utaratibu, taratibu zote hizo zitakuwepo.